Clinic, spiritual check up.
Clinic, A spiritual checkup.
Hii ni muhimu sana.
This is very important.
Kila unapoenda kliniki hospitalini, wanakucheki, wanacheki mtoto anaongezeka aongezeki, mimba ni wana vipimo mpaka vya kupima mimba hii inaweza ikawa miezi kadhaa.
Every time you go to the clinic at the hospital, they check you. They check the child. Are they increasing or not? Is the pregnant? They have the test to see the pregnancy, to know the months.
Kama mwanadamu ana vipimo hivyo, vipi kiroho?
If a human has that test, what about in spiritual?
Sema amen.
Say amen.
Na vile vipimo haviwezi kuona pepo, haviwezi kuona irizi, haviwezi kuona kitu kilichomezeshwa kibaya.
And those tests, they cannot see the demon. They cannot see a charm. They cannot see anything that you saw.
Lakini ukija hapa kuna vipimo vya vipimo, kuna upako unaona kila kitu.
But when you come here, there are test of tests. There is anointing that sees everything.
Na kama leo uko hapa ulimezeshwa chochote ili usizae, hicho kitu kitatoka kwa jina la Yesu Kristo.
And if today you are here, you had swallowed anything so that you don't give birth, that thing will be removed today in the name of Jesus.
Kama uko hapa ulilishwa chochote, ulifanyiwa chochote kwa kutumia picha, kwa kutumia nguo za ndani, kwa kutumia jina lako, leo ninavunja kila connection iliyofanyika
If you are here, you ate anything, you have done anything for you, to use a picture, by using your name. Today I break it, every connection that was done
katika ulimwengu wa giza, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo.
in the spiritual darkness. I break it in the name of Jesus.
Mko tayari kufunguliwa mama?
Are you ready to be delivered, women?
Mko tayari kufunguliwa kiroho?
Are you ready to be delivered spiritually?
Mko tayari kufunguliwa watoto walio matumboni?
Are you ready to be delivered the children that are in the womb?
Mko tayari matumbo yenu kuwekwa huru?
Are you ready your wombs to be set free?
Uko tayari system yako ya wanawake ifunguliwe?
Are you ready your reproductive system to be set free?
Hello? Sasa bulldozer hii kliniki tena za nini?
You say, bulldozer. Now this clinic, what is it for?
Sikiliza, lazima tuwe na ufahamu, tuelewe mambo yanaendaje duniani.
Listen. We must have understanding to understand how things are going in the world.
Kama mwanamke ana vita, tunafanya nini kama viongozi wa kiroho?
If a woman has a battle, what do we do as spiritual leaders?
Tunafanya nini kama mitume kumfanya mwanamke?
What do we do as apostles make a woman?
Ndio maana Mungu ametuweka ili tusimame kwenye kila vita na kuipangua kwa jina la Yesu Kristo.
That's why God has put us so that we stand in every battle and destroy it in the name of Jesus.
Utapateje majibu kama hakuna ufunuo Mungu ameutoa?
How will you get the answers if there are no revelation that God has given out?
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.